Mapema.
So umesema nilikuamsha asubuhi na mapema.
Asubuhi na mapema.
Unajua babe what?
Mm.
Huku mandazi zinaishanga mapema. So lazima muamke muendanishe na time ya huyu mtu wa mandazi. How was the mandazis?
Oh, I really enjoyed.
They were good.
Kwanza vile ulikuwa unameza.
Babe, nitakach.
Sasa unakasirika kwa nini?
Nitakach.
Hiyo ni kumaanisha napenda nini yako, like mandazi zako.
Ah, sawa.
Huh?
Ah, nimeitisha taxi.
Okay.
Inaonyeshana ako 2 minutes. Sijui anatoka 2 minutes away.
KC.
KCW 1109
Anaitwa Titus ama Tito.
hapa. Tito ndio Titus. Babe.
Unajua Tito.
Oh, Tito.
Mm.
Naona anasema 1 minute away. Ah?
One minute.
So babe, what I'll do, nitakufikisha kwa nitapanda Uber, alafu nitakufikisha.
Mm.
And this time you must kiss me. Unajua last time ukinikiss
Mbele ya watu, unajua vile mi naogopa kwa Uber na driver akigeuka.
na utanikiss kwa Uber. So unajua the Uber guy anakuanga serious, haezi geuka. Anakuanga serious. So babe, nitakufikisha kwa stage alafu nirudi ndio nichukue hizo documents na nimeitishwa passport number na passport.
Mm. Mm.
I guess I'm flying to Dubai.
Oh, na mbona hujaenda na mimi aki?
Eh, alafu niko na no, you know, si nitakuacha na my younger sister Agi. So you know Agi, she's from Mombasa West Coast.
I feel I don't like vibe ya Agi, anakwanga mpole na mi napenda, she's nice.
Oh, baby Agi, she's so nice. Yeah, she's so nice, by the way.
Unajua vile mi kwa mtoka TF naogopa nikikaa na Agi na anaweza nichukia juu I really talk much na yeye anakwanga mpole.
No. I think that's her way. Aliumbwa hivyo, but she's nice.
Oh, she's nice.
Alafu akona anapenda style. So atakuonyesha ma style za internet za No, nasema style za TikTok.
Mm. Unataka kuniambia mi sina style, babe?
Zile za hit it with the low, now do the left leg and to the left.
Oh.
Si unajua ile yako ya mbwe mbwe babe, kiuno ilikataa. Babe, hiyo yako ya kiuno ilikataa. Oh, the taxi guy ndio huyo.
Anabolic Beats.
Here comes the taxi. Naona nimerequest na ikafika haraka.
Kafika late.
Ingia, ingia, I'll pay for this taxi, don't worry.
Sure.
You know I have your back. Yes, sir. Babe, umeona vile taxi za huku zinakuwa comfortable?
Kwanza niweke bag kando.
Babe, what happened to the tattoo yenye ulikuwa umechora hapa jina yangu?
Siku huku juu.
Oh,
Utaona sahau.
umesema ilienda second floor.
Hii inapanda kulingana na vile unafanya kazi. Very soon, very soon tutafika huko juu.
Ah, ah, ah.
Aya. Karibuni sana habari zenu lakini mko salama kabisa.
Mzuri sana.
Yes, niwapeleka wapi?
Eh, so tupeleke mali nasema kwa wako hapa. So babe, as I was telling you tukiwa kwa hao.
Oh. Aya.
Hiyo unaona?
Aya. Wewe ndio Sagi?
Eh?
Wewe ndio Sagi?
Umejuaje mimi ndio Shaggy?
Unajua imenionyesha kwa app, sio ndio umeona?
Oh, eh, niliregister na hiyo jina.
Eh. Wewe ndio Sagi kabisa.
Eh,
Unajua nimekuwa nikikupepa wiki mzima Sagi. Unakumbuka?
eh?
By the way umenipea kazi safi kazi.
Ah, wewe umenifananisha wewe.
Ah, lakini si ndio kwa Sagi imenionyesha kwa app yangu wewe ndio Sagi.
Eh, ndio mimi. Sawa, lakini hujanibeba wiki mzima.
Eh.
Babe, so as
Na ninaona uko na ingine tena leo, si ndio? Lakini ni vizuri, unajua mwanaume ni kufanya hiyo kitu. Lakini sasa unajua, wacha nikwambie kitu moja ulikongo umenifurahisha nayo. Wewe hata hatuwezi kulinganisha hata na Balotelli, hata na Messi. Hawezi kusika. Acha nikwambie sasa, wewe ndio mwanaume wa kwanza mwenye nimeona siwezi linganisha. Kwanza kuna tule wenyeji tuwili. Kale kenye kalikuwa na kitenge, kale ka kienyeji. Tulikuwa tuwili, kamoja kamepepa kidogo, alafu hako kengine kalikuwa kafupi kidogo, kengine kalikuwa karefu kidogo. My friend, you know how to select. Kwanza unakumbuka tule twingine twenye kamoja kalikuwa kamepepa kidogo pande hii, unajua, halafu kengine kalikuwa na brown skin. Kwanza ukiniletea yako, uko sawa, uko sawa kabisa. Kwanza unakumbuka tule tuwili tulikuwa tunaenda kesa? Eh? Unakumbuka uto? Unaona, mwanaume ni kucheza na akili yao, lakini wewe nakutambua sana, nakutambua sana. Eh, wewe ni mtu yangu, wewe ni mtu wangu. Acha niwapeleke pale mnataka kwenda, si ndio?
Babe,
Acha niwafikishe tu saa hii.
babe, mbona huyu msee anakujua?
Ni mimi kwa famous, unaona ule Shaggy wa kuimba na mimi, we are brothers.
Mbona nakuita Shaggy? Unakwanga famous wapi? Shaggy wa kuimba wapi? Wacha nikwambie, mimi hautanibeba vile unanibeba ufala hapa.
Hebu ungesikiza hii wimbo.
Mbona ametaja hao mademoto mpaka una nini watu wa kanisa?
Ah, amenifananisha.
Anakufana.
Si unaona hata ule Shaggy, hata ule
Si amekuita Shaggy? Amekuita Shaggy na anajua unaishi huku kwenye unaishi.
si babe ukiitisha taxi na kujanga hadi mali umeitishia.
Lakini mbona anakurecognize na umekuwa ukitumia the same same nini, the same same cab all along the whole of this week.
Ah, si mimi.
Wacha nikwambie, mimi siendi na wewe hii ride. Tafadhali, if at all, juu wewe huendi kwenye naenda, itabidi ushuke. Itabidi ushuke. Not mimi nashuka. I am not going with you. Siendi mahali na wewe. I am leaving you. Na I'm not doing this with you.
Maiti, naweza wapeleka tu niwafikishe, alafu mnaweza
Unatupeleka wapi?
Wewe nyamaza kwenda huko.
nini?
Hawa watu mmetoka huko ushago na accent mnakuja huku Nairobi kutusumbua. Shaggy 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 Shaggy. Shaggy ni
Anakusumbua wapi? Kama si yeye, si ningeenda na wewe mpaka kwa nyumba yangu. Ebu excuse nipite.
hizi hizi
Excuse babe nini? Babe nini? Earphones nini? Ebu excuse nipite.
babe.
Babe nini? Unaitwa Shaggy, Shaggy wa wamama. Kwenda.
Mkubwa Sagi, naweza kudrop wapi?
Kwenda huko.
Nitapigia polisi simu sasa.
Piga mkisi mjinga. Sijawahi ona mkiwendo mkisi wa kwanza mjinga nimeona.
Toka nje.
Kwenda gari ni alone na unaringa hapa.
Toka nje.
Wamama, wamama, huwezi funga tu mdomo.
Toka nje.
Kama wewe ndio kijiji yenu inakutegemea, waambie wafunge kijiji.
Lakini nakutambua wewe ni Balotelli.